Niite Bwana, nitamke maneno gani kinywani, nikushukuru jinsi gani. Nikushukuru jinsi gani. Niseme tu Mungu, asante na kushukuru. Narudia Mungu, asante na kushukuru. Wapendwa wa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwanza, kabla neno langu la shukrani, nitapenda kwa mkuu wetu kusimama na kusalimia wote. Baba, simama na salimia wote. Asante sana. Na pia tumekuja na mama mkubwa wa masista, Mama Adelina Lenana Hinda. Mama, tafadhali simama na salimie watu wako. Asante sana. Wamefika Tanzania siku mbili iliyopita kwangu kwa Dodoma, na tumefika hapa jana asubuhi. Asanteni sana kwa kazi kubwa mnaendelea kufanya kwa shirika letu. Heshima kuu na shukrani data kwako Askofu Mkuu, Askofu Edward Mapunda, askofu wetu wa Jimbo Katoliki Singida. Mimi kwa majina naitwa Padre Anthony, na kwa majina naitwa Padre Anthony Chinenyeze Anyanwu MJMC, na niko nyumbani. Najua watu wote hapa mnajua, si ndio? Hapana. Okay, nilikuwa missionary wa kwanza wa shirika kufika jimbo la Singida tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2021, na nilikuwa shemasi. Lakini kusema kwa kikubwa, Askofu Edward Mapunda badala ya maneno mengi amenipokea na mikono miwili. Amenipa sehemu kubwa ya kukaa ili niweze kufanya kazi. Amenisupport sana kujenga nyumba yetu ya kwanza ya shirika hapa jimbo la Singida kwa parokia. Naweza kusema parokia? Kwa kigango cha Kigombe. So Baba Askofu Mkuu, sina maneno cha kukushukuru. Najua ni askofu, lakini kwangu ni baba yangu, sio ni askofu mkuu. Nakushukuru sana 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 sana. Nakushukuru sana kwa kusimama na neno lako. Siku ya leo umethibitisha kwetu, umetupokea kama shirika kwako hapa jimbo la Singida. Nilikuwa hapa kama shemasi, baada ya upadirisho nimehamisha kwenda Dodoma kwa kazi za utume, lakini uliendelea kuwa baba kwa mimi na kwa shirika. Kwa taarifa, watu wengi hawajui ili baba askofu ni baba yangu. Kuna siku moja baba alikuwa Dar es Salaam, amenipigia, alisema, Anthony, nakuja parokia yako. Shika, nisema Askofu anakuja parokia yangu, lakini amekuja, amenibariki, amebariki parokia yangu. Baba, Mungu akubariki. Na mbele ya watu hapa na kuahidi, kama nilivyosema, sasa nina wenzangu mapadre wa shirika letu, mnaweza kusimama wote. Padre, mnaweza kusimama. Mapadre wa shirika letu wanaofanya kazi hapa kwa Tanzania. Tuna Father Dennis Mwangi, Father John Zawadi na Father Stephen Muli. Father Stephen Muli ni paroko ya parokia ya Lata, Jimbo Katoliki Kondoa. Na Father Zawadi na Father Dennis wanafanya kazi za utume hapa Singida. Amewapokea pia, amewasaidia kuhamisha vizuri na wanaendelea na kazi zao za utume. Na kuahidi sasa siku ya leo, kabla upadirisho ya hawa watu, tutakuwa na nyumba nyingine hapa jimbo la Singida. Nitapenda kumshukuru pia makamu askofu Baba Lyimo. Baba alisema ni mwanajeshi. Baba, asante sana kwa ushauri wako, kwa msaada wako. Mungu aendelee kukubariki na kukupa maisha marefu na afya njema. Ningependa kumshukuru kwa njia maalum mwasibu ya zamani ya askofu Baba Ngalia. Baba Ngalia. Baba alinisaidia wakati nilikuwa najenga, kuna muda nitakuwa hela itaisha, nitaongea na baba, nitasema baba nisaidie, baada ya siku mbili tatu Mungu atatubariki, nitarudisha. Nitaongea na askofu atanisaidia. Kwa hiyo amenisaidia sana ili kazi ikamilika kwa muda. Baba, Mungu akubariki. Nitapenda kumshukuru kwa njia maalum kaka yangu, ni kaka yangu leo na siku zote, Father Simon Bwanoga, Father mrefu. Niliishi na baba kwa muda wote hapa Singida, nilikuwa nafanya kazi za utume, na pia baba amenisaidia sana. Amenisaidia sana baba. Anaendelea kusaidia wenzangu hapa Singida. Mungu akubariki. Wapendwa, nitapenda kumshukuru mapadre wote. Mapadre wote. Masista wetu walifika jimbo la Singida mwaka 2019. Walianza kazi zao za utume hapa jimbo la Singida. Mpaka leo wanaendelea. Na mapadre wamefika sasa. Leo tuna shemasi mawili, tutakuwa na wengi. Tuna shemasi mbili. Nimsamehe, naendelea kujifunza Kiswahili. Lakini najitahidi, si ndio? Wakati nilikuwa hapa sijui hata kusalimia. Hata si ndio? Lakini sasa naweza kuongea na unaelewa. Kwa hiyo tuna shemasi mbili siku ya leo. Ni shemasi miwili. Shemasi wawili. Tuna shemasi wawili siku ya leo. Wapendwa, tutakuwa wengi. The harvest is rich, but the laborers are few. Kwa kukubali kuwapa daraja la ushemasi. Baba, Mungu akubariki. Asante sana. Hatuna neno cha kushukuru, lakini toka moyo wetu tunaendelea kuombea Mungu kupa maisha marefu na afya njema. Na mwisho, wapendwa, tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana kwa msaada wenu. Masista wote wanafanya kazi kwa jimbo, waumini wote tunawashukuru sana. Wenzangu mashemasi, hongereni sana, na tunaendelea kuombea Mungu kuwasaidia. Sitaki kusahau kushukuru mtu. Asante sana, asante sana. Sitaki kusahau kushukuru mtu. Mtu ni muumini wa parokia Moyo Mtakatifu, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Mr. Mark.
Mr. Mark, sijui yuko hapa Mr. Mark. Okay, Mr. Mark Malia, Mr. Mark Malia, mhasibu wa parokia, alikuwa msaada kubwa mpaka leo kwa mapadre na kwa masista na wengine viongozi wa parokia. Shirika letu imeanza miaka 30 iliyopita. Tumepita wakati ngumu na ni za kawaida. Shirika lolote, hata masista, mwanzoni changamoto inakuwa nyingi, lakini namshukuru Mungu ametusaidie na tumefika hatua tunaweza kusema kwa kweli Mungu ametusaidia sana. Kwa niaba ya mkuu na mama mkubwa, washukuru wote na Mungu awabariki. Karibuni Dodoma, karibuni Ntyuka, karibuni nyumba kuu ya region wa Afrika kwa Zuzu. Na pia na kupa taarifa baba, sasa tunamalizia kituo kikubwa sana. Sasa tunapiga plasta, tumeanza kituo cha nyumba 5 mpaka kanisa, nyumba 4 na kanisa kubwa huku Zuzu. Na sasa kama nilivyosema, nina wenzangu. Kwa hiyo kesho kutwa nitarudi na kazi itaanza. Mashemasi wetu, tafadhali, askofu amewambia siku ya leo yuko nasi. Nahitaji kila siku kuwa mashahidi mazuri kwa kanisa, kwa askofu na kwa kila mmoja wetu, na Mungu ataendelea kutubariki. Na mwishowe, the rejected stone will surely be the what? The rejected stone will surely be the cornerstone. Mungu awabariki wote.